Kwamba mbale na muchangu senzi bule katafute muchawale sosho ndahaloga mutu bewe katafute muchawale.
Elijah, Elijah, I'll go and tell Mr. Kamau, and he'll come and stop the music right now.
Melissa, can you come here?
Yes, sir.
Stop making noise, all right?
Teacher, let me tell you, Tina should...
I don't want explanations.
Teacher,
Listen to me, listen to me. Go and write for me all the names of the noisemakers.
But teacher, that Tina, I am telling her.
Have you heard what I've said?
Yes, I'm telling you, teacher. I will write for...
Have you heard what I've just said?
Yeah.
Go and write for me all the names of the noisemakers.
You know,
Msiniendelee kwamba mangweni ha.
Hello, sir.
Hello, how are you?
I'm fine. My name is Mariam Ahmed. I'm looking for a chance to join Form 3 in your school.
Mimi nimekuelewa. Hapa nafasi ya kidato cha tatu iko, lakini lazima upitie uhojaji kwa maana interview. Ndio sasa ukipita uingie darasani, sawa? Sawa sawa. Umesema unaitwa nani majina?
Mariam Ahmed.
Mariam, uko na miaka ngapi?
17.
Wewe ni kabila gani?
Msomali.
Somali. Mariam, uko na kilo ngapi?
45.
Unakula mara ngapi kwa siku?
4 times.
4. Unakuwa mgonjwa mara ngapi kwa mwaka?
I need you. Please,
Siku ya mwisho ulipimwa pressure ilikuwa lini?
Understand me. I need you. Okay.
Haujajibu. Macho yako yako sawa ama mpaka uvae miwani?
Yako sawa.
Right. Na mko na TV nyumbani?
You are a thief.
Jibu. Okay, nisaidie na ripoti yako tafadhali.
My name is Melissa. I am not a thief. You're giving me such names. You are a thief. You. I'm not a thief.
Mariam Ahmed Jabir.
Tracy,
Right.
I have not take your money.
Melissa, Melissa, mnyamaze huko ndani. Hebu nyamazeni. Hebu nyamazeni huko. Mariam Ahmed Jabir, Maths D, Chemistry D, Biology D, History D, Agriculture C. Aha, Mariam.
Naam.
Hapa somo lenye ulipita ni agriculture peke yake, somo la kilimo na ufugaji. Ina maana kwamba Wasomali nyinyi mmebarikiwa tu na kilimo na ufugaji. Ila wewe sasa umeng'ang'ana mpaka umefika secondary. Wakati Wasomali wenzako wanasoma mpaka darasa la 8, wanaenda nyumbani, wanaenda fuga mifugo huko. Wewe umefika mpaka kidato. Ndio maana hata matokeo yako hapa yanaonyesha kabisa. Ama umetoka hiyo shule kwa sababu ya kuwa unafeli?
Hapana.
Sababu ni kwamba wale wenzako walikuwa hawaendi kidato. Sasa basi tuko na masharti hapa shuleni kwetu. Ni sawa? Masharti ni gani? Ukifeli darasani, ukifeli darasa langu, mimi sikutandiki wala hauleti mzazi.
Ndio.
Utaniletea fine ya shilingi 7,000. Sijui umenielewa. Fine ya shilingi 7,000 kila mtihani ukifeli. Sababu mimi mwalimu najitahidi ili wanafunzi wapite. Halafu wewe unakuja una fail masomo yangu. Mimi sitakaa kukutandika wewe maana nitajiumiza mimi kichwa yangu. Unaniletea fine. Mbali na school fees utakuwa ukiniletea shilingi 7,000 kila ukifail. So kuanzia kidato cha 3 mpaka kidato cha 4 uhesabu kuna mitihani mingapi, utakuwa ukiniletea shilingi 7,000 na hiyo kufeli yako. Uko tayari na hiyo masharti? Uko tayari uingie darasani? Melissa, kuja uchukue mgeni huko hapa.
Yes. Okay.
Mgeni, tuko na mgeni hapa.
Hi.
Hi.
What is your name?
Mariam Ahmed.
Okay, welcome to Form 3. Welcome. Let me assist you. Welcome.
Namfundisha Kizungu maana ni Msomali huyu. Sasa Kizungu yao ni ile ya kuvunja vunja tu.
Oh. Okay, sir. Welcome.
Nimemsikia hata alipoingia hapa pia Kizungu yake ni ile ya kuvunja vunja tu.